Mwana wa Mungu, wewe ambaye umeamini Roho Mtakatifu yuko ndani yako, hiyo unatakiwa uwe na uhakika kabisa. Lakini kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mtu anapobatizwa, ubatizo wa Roho Mtakatifu, Kristo ndiye aliyekuja kutubatiza kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini pia kwa ubatizo wa moto. Mtu yeyote anapokuwa amebatizwa na Roho Mtakatifu ni lazima anene kwa lugha. Ana uwezo ule wa kuweza kuomba kwa kunena. Lakini watu wengine wana neema ya kipekee kabisa, anaweza hata kuimba kwa lugha. Na nitakupa andiko ambalo utaenda kulitazama. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayenisikiliza, siku ya kesho, ibada ya kesho ni ya tofauti mno. Nimejaribu kujizuia nisiweze nisiseme na wewe kwa wakati huu, lakini nasikia Roho wa Mungu akiniongoza nikukaribishe kwenye ibada. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu ameandaa kwa ajili ya siku ya kesho. Ni ya kipekee sana. Roho Mtakatifu ndiye ambaye, kama nilivyokuambia, wewe ambaye umeamini, pasipo Roho Mtakatifu ni ngumu. Yeye hutuongoza, yeye akiwa ndani yetu anatuwezesha.